Wake. Mungu abariki sana. Lakini Yesu alipochukua ule ufunuo akamfuata malaika. Sawa? Akamuonyesha mambo hayo malaika, alafu malaika aje muonyeshe Yohana.
Sawa. Amina.
Sinaelewa hicho kitu. Twende Ufunuo sura ya kwanza. Amina.
Amen.
Mungu abariki sana. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapa upesi. Wewe ni mtumwa wa Yesu Kristo.
Amina.
Amina. Kwa lengo la ule ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo kwanza unaitwa. Wala sio ufunuo wa Yohana, ni ufunuo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio anafunuliwa afahamike.
Yeah.
Hivyo ni kwamba huu ufunuo ni ukishafunuliwa kwako unapaswa umjue Yesu Kristo.
Yeah. Amina.
Unaitwa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa ukifunuliwa kwako inabidi upate.
Amen.
Lakini kwambia huu ufunuo ulioandikwa ndani ya kitabu hiki cha Biblia haukukamilika kwa sababu gani? Kuna sehemu nyingine ya ufunuo haikuandikwa.
Sawa. Kichwa. Amina.
Mungu abariki sana. Kwanza mambo yenyewe tu ni mafumbo. Alafu na mafumbo mengine hayajaandikwa. Alafu yote yanatakiwa yafunuliwe. Mungu abariki sana. Kuna huduma fulani Mungu ataituma ili iweze kufunua hayo mambo. Na ni huduma ya malaika wa saba.
Amina.
Yesu abariki sana. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapa upesi. Kwa hiyo lengo, Mungu abariki sana, mkaa kidogo. Mungu abariki sana. Amina. Amina. Ai. Yaani sasa ufunuo huu Yesu anataka aonyeshe watu wake. Sawa? Amina wapendwa. Yesu anataka aonyeshe hayo ufunuo huo watu wake. Na watu wake ndio sisi. Sikiza, sio kila mtu mmoja sio kila mtu ni mtu wa Yesu. Yesu ana watu wake.
Amen.
Na hao watu ndio anataka kuwapa ufunuo. Wale ambao sio wa kwake hawataka wapate ufunuo.
Amina, ni kweli.
Wewe nikwambie, hata kunyakuliwa. Sawa? Hata kunyakuliwa Mungu ataleta ufunuo kwa kuhusu kunyakuliwa.
Yeah.
Amen.
Amina.
Mungu abariki sana. Hata kunyakuliwa Mungu ataleta ufunuo jinsi gani ya kunyakuliwa. Hata uponyaji inabidi Mungu akufunulie jinsi gani utapona ule ugonjwa wako. Na utaponya kwa imani, lakini ile imani lazima Mungu akufunulie jambo fulani ndio uweze kuomba kwa imani upone.
Amen.
Hallelujah.
Mungu abariki sana.
Amina.
Na Mungu asipokuwa ufunuo kwamba kuja kanisani ni kitu gani, utakaa kanisani siku zote na utakaa na mbele za Mungu ujende kanisani. Lakini kanisani upo.
Upo. Ni kweli.
Kwa sababu gani? Umekuja kanisani bila ufunuo.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amina.
Wewe kuna jambo lingine. Yesu abariki sana. Amina wapendwa. Acha nikuangalia ndugu. Mungu abariki sana. Amina. Mungu Yesu abariki sana. Nyewe wadada, ukiweka nywele zako nyuma vizuri na gauni refu bila ufunuo ni kama tu umevaa suruali.
Amina.
Ni sahihi kabisa.
Kwa sababu gani? Bila ufunuo huo ile jambo halitadumu.
Yeah.
Ukienda Dar es Salaam utabaki mimi.
Amina.
Kwa sababu gani? Hujawa na ufunuo kwamba Mungu anakutaka uishije.
Haleluya.
Kwa hiyo kila kitu ni ufunuo.
Amen.
Katika mwamba huu najenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Juu ya ufunuo wa kumjua Mungu ni nani na kazi zake ni nani. Mungu abariki sana. Mimi na kila nasemaje hapa? Sasa huyu hapa ndo. Nasemaje? Okay. Ambayo kwamba hayana budi kuwapa upesi, kwako upesi. Yanaenda haraka haraka. Mungu abariki sana. Sasa sikia. Naye akatuma kwa mkono wa malaika. Mungu abariki sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa mimi nashukuru ndio Yesu sasa hivi, sawa? Mimi Yesu nataka nionyeshe nyie watumwa wangu. Ndugu samahani na ndugu kidogo. Mungu abariki sana. Amina. Natoa tu mfano sawa, mimi sio Yesu. Amina. Amina pendo. Huyu hapa Bwana. Sikia, kaa tu hapo sasa hapo. Sasa huyu hapa, nyie ndio watu wa Yesu Kristo wote. Sawa? Ambao huu ufunuo wa Yesu Kristo unatakiwa uwafuate. Yesu abariki sana. Amina pendwa. Amina. Sasa Yesu anafanya hivi. Yesu sasa naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Mungu abariki sana. Kwa Yesu akachukua ule ufunuo akampa malaika.
Sawa.
Wewe malaika. Huyu malaika akaondoka na ule ufunuo. Hajaenda kwa watu wote, akasema Yohana njoo wewe peke yako, Yohana peke yako. Akaanza kumuonyesha Yohana. Lengo sio Yohana, lengo ni hawa hapa.
Haleluya.
Sawa? Ila anaanza kucheza kwanza kwa njia ya Yohana na malaika. Mungu abariki sana. Akisubiria jambo fulani. Kwamba siku za mwisho Mungu atamtuma huyu malaika yeye mwenyewe kwa hawa sasa hawa wote waliosalia hawa.
Bwana Yesu abariki sana. Amina.
Amen.
Mungu abariki sana. Amina. Nabii anasema hivi, ujumbe huu tunaohubiriwa leo, huu ujumbe ulihubiriwa kwenye kisiwa cha Patmo.
Sawa.
Mungu abariki sana.
Amina.
Huyo malaika ambaye Yohana alimtokezea akaanza kumhubiria, huyo malaika ni William Branham.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amina.
Huyo malaika ambaye Yesu alimtuma akamwonyesha Yohana mambo, hadi Yohana akataka kuanza kumwabudu, yule malaika akakataa. Malaika alipokataa alimwambia hivi, mimi ni mmoja wa nabii.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Alimwambia mimi sio malaika fulani mwenye bawa, mimi ni nabii. Kama nabii mimi ni mwanadamu kama wewe, ambaye nimezaliwa na baba na mama, lakini nimepewa neema ya kukuhubiria wewe Yohana.
Amina. Amina. Amina.
Mungu bariki sana. Amina. Yule malaika alimwakilisha William Branham. Mungu bariki sana. Na Yohana alimwakilisha wewe, bibi harusi.
Haleluya.
Kwa hiyo kwenye Biblia hii unaposoma kitabu cha Ufunuo ufahamu kwamba unasoma kitabu cha mafumbo.
Sawa.
Amina.
Yohana mwenyewe ni fumbo.
Yeah. Amina.
Mungu abariki sana. Yohana mwenyewe sio Yohana, ni wewe.
Haleluya.
Yeah.
Yule malaika sio malaika, ni William Branham.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ambaye ndiyo alimpa ufunuo wa Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo ni Mungu mmoja mwenye nafsi moja
Amina.
Amina.
na kazi zake ni zipi? Mungu abariki sana. Na nikwambie alianza kuhubiri vile vile kama kitabu cha Ufunuo.
Yeah.
Mungu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Tarehe mwaka 60 tarehe 4 mwezi wa 12 asubuhi akahubiri ufunuo wa Yesu Kristo.
Yeah.
Unaona?
Amina.
Alafu jioni akahubiri ono la Patmo.
Sawa.
Kesho yake akahubiri wakati wa kanisa la Efeso.
Eh.
Mungu abariki sana.
Amina.
Ambapo ndio siri vile vile jinsi mambo alivyoenda huku kwenye kitabu cha Ufunuo. Alikuwa anamwonyesha Yohana nini chumba kinaendelea kule kwenye kisiwa cha Patmo. Sana.
Amen.
Watu waamini. Mungu abariki sana. Hebu tuone kitabu ujumbe unaitwa Ufunuo mlango wa nini? Muhuri wa 5. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Mungu abariki sana.
Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Napenda watu wawe ibadani jamani. Yaani siko na shida gani? Mungu abariki sana. Nabii anasema hivi paragraph ya 203. Mungu abariki sana. Amina wapendwa. Hapa nabii anahubiri mihuri. Sawa? Huu ni muhuri wa 5. Katikati ya mahubiri akaanza kusema hivi. Do you believe that?
Unaamini kwamba?
Sauti yako kidogo. Do you believe that?
Unaamini kwamba wakati hata kwa Yohana
The time even on John on the Isle of Patmos.
katika kisiwa cha Patmo.
Sikiza vizuri.
Amen.
Anasema je, unaamini? Anasema hivi. Do you believe that the time even on John?
Unaamini kwamba wakati hata kwa Yohana.
Yohana ni huyu wa Ufunuo, sawa? This on the Isle of Patmos.
Kwenye kisiwa cha Patmo,
This message.
huu ujumbe.
Unaelewa? Sio ule ujumbe. Huu ujumbe na ubiri sasa hizi. This message was so perfect that he couldn't trust it with an angel.
Huu ujumbe ulikuwa mkamilifu sana kwamba alikuwa hakuweza kuamini kwamba ni malaika.
Mungu sana. Sio ule ujumbe. Je, mnajua kwamba kisiwa cha Patmo hata Yohana hakuamini kama huu ujumbe naohubiri mimi ulikuwa ni malaika?
Amen.
Unaamini?
Amina.
Anasema je, mnaamini hivyo?
Amina.
Yaani nabii anauliza maswali.
Amen.
Mungu sana. Do you believe that?
Mnaamini kwamba?
Je, mnaamini?
Amina.
Hebu semeni kidogo, niye mmechoka wana.
Amen.
Semeni kwanza. Semeni wote. Hatuwezi kwenda hivyo bwana. Mungu bariki sana. Amina. Nilikuwa nasinzia na kutaja. Leo ibada ya mwisho na kutaja kabisa. Hebu simama, mama, simama kidogo. Punge hewa vizuri. Mungu bariki sana.
Amen.
Unajua mama amechoka kwa kweli. Amina.
Amina.
Bwana bariki sana. Hebu tumpungie Yesu mikono yetu jamani. Kama tupo. Wewe uame huku uje ukae hapa. Naona unasinzia huko. Uje hebu mtoto na kakae huko. Afu uje na ngoma yako huko. Unaona nimetaja nasinzia bwana, nisamehe. Mwingine anasinzia na.
Mungu abariki sana. Haleluya. Basi tukae. Amina.